Miezi 10 baadaye, chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, Wakenya wana hisia tofauti. Asilimia kubwa sasa inadai taifa linaelekea njia panda. Haya yameibuka katika utafiti wa hivi punde wa kampuni ya TIFA. Kulingana na utafiti huo, idadi ya wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza wenye imani na uongozi wa serikali inapungua.
The issue about the cost of living does not affect one political divide in terms of the supporters, it's affecting both. And Kenyans are unanimous, regardless of their political affiliation, that the reason why the country is going in the wrong direction is because of the high cost of living.
Na kuhusu utekelezwaji wa ahadi za Rais William Ruto,
But now that the Kenya Kwanza government got into power, over half the sample, over half of Kenyans are saying this is one of their failures. They have actually increased economic hardships for Kenya or for Kenyans.
Katika utafiti huu wa pili mwaka huu, idadi ya wanaoamini taifa linaelekea pabaya imeongezeka kwa asilimia 8, huku wale wanaoamini serikali inaendelea vizuri ikishuka kwa asilimia 12. Anajiri huku serikali ya Ruto ikikabiliwa na changamoto ya maandamano ya muungano wa Azimio kuhusu ongezeko la gharama ya maisha na sheria mpya ya fedha. Milia Kisienya, Runinga ya K24.